Kwanza niseme karibu sana ndugu mtangazaji Nazaeli Mkude, hapa ndio nyumbani kwangu, lakini nimefurahi sana kuona na kutimiza ahadi yako vizuri.
Na pengine mtazamaji wa taarifa.com anataka kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na, kumbuka mwaka huu taifa la Tanzania linatarajia kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi wa 8 tarehe 23 mwaka huu. Pengine ukiwa kiongozi wa dini, pengine watu wanataka kuweza kusikia pengine neno lako kama baba askofu, pengine ujitambulisha vizuri hapo jina lako, lakini pia waweze kufahamu pengine una kitu gani cha kuweza kuwaambia Watanzania kuhusiana na swala zima la umuhimu wa sensa. Karibu.
Majina yangu naitwa Askofu, ukipenda kitwa mwangalizi wa makanisa ya Baptisti hapa Dodoma, yani jimbo la Dodoma. Lakini kweli sensa ni jambo muhimu sana kwa taifa letu na kwa Watanzania wote. Na jambo hili la sensa si la kidunia tu, ni la kimungu, kwa sababu hata kitabu chetu cha Biblia kinaeleza kwamba wana wa Israeli walihesabiwa. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Hesabu, kwa maana kuna watu walihesabiwa. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri walihesabiwa. Lakini ukiondoa tu hao wana wa Israeli, hata Yesu Kristo tunasoma kwamba aliwalisha watu 5,000 kwa mikate mitano. Hizi namba 5,000 na hii 5 ndio inaonyesha kwamba huyu mtu alifanya muujiza, lakini kwa sababu kulikuwepo na namba, Kwa hiyo hili zoezi la sensa ni jambo muhimu ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 ili nchi kujua watu wake ni wangapi, na kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania na watu wake.
Unadhani pengine taifa lisipofanya zoezi la sensa ni madhara gani ambayo inaweza kutokea kwa taifa?
Swali lako zuri. Mipango yoyote tunayopanga ya maendeleo bila takwimu ni hukumu yake ni umaskini, na mipango huwa haitekelezeki. Takwimu ni kitu muhimu sana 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 sana. Naomba niishie hapo kwa sasa.
Na pengine umezungumzia kuhusiana na kwamba takwimu ni kitu muhimu sana. Sasa zoezi hili pengine katika hali ya kawaida kwa Mtanzania ambaye sasa anatutazama kupitia taarifa.com, unamletea picha gani au apate picha gani kuhusiana na swala zima la sensa?
Umuhimu wa kipekee wa sensa ya watu na makazi ni pamoja na kuisaidia serikali kupata takwimu sahihi na za msingi zitakazoisaidia serikali kuwa na utekelezaji wa dira za maendeleo na mageuzi katika masuala ya afya na masuala ya jamii, lakini pia hata katika ajenda za maendeleo ya kimataifa. Kwa mfano, mataifa mbalimbali yanahitaji kujua sisi Watanzania ni wangapi, ili hata wanapoleta misaada yao wajue wanaleta kwa Watanzania ambao ni wangapi, idadi yao ni wangapi. Hiyo ndio muhimu sana. Lakini tujue kwamba Watanzania hata katika mikoa mbalimbali unapoanzisha shule, lakini ujue ni watu wangapi, watoto wetu ni wangapi. Unapoanzisha hospitali ni watu wangapi. Unapoanzisha hata mahakama, unapoweka mahakama huko, miundo mbinu, ujue ni watu wangapi. Kwa hiyo kupanga mipango yote bila takwimu ni hukumu yake ni umaskini. Kwa hiyo lazima tuwe na takwimu, ndio kitu muhimu sana.
Mimi namshukuru sana Rais, hata jana alikuwa Bukoba huko anahimiza juu ya sensa hii. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana Watanzania tukawa na tukahesabiwa.
Kumekuwa na mtazamo ambao kwamba sensa ni kama ni zoezi fulani ambalo ni la kawaida. Unaona mtazamo huu uko sahihi kwa watu ambao wamekuwa wakifikiri kwa mfumo huu?
Sensa si jambo la kawaida. Kwanza ni la kisheria. Kwa mujibu wa takwimu ya sheria ya takwimu ya namba 350 ni jambo la kisheria. Kwa hiyo kukosa kuhesabiwa au mtu asipotoa ushirikiano katika swala hili ni kuikosea serikali, lakini ni kuwakosea Watanzania na kuwanyima maendeleo. Sababu wataalamu mmoja wanasema kwamba utafiti wa kina na ambao ni sahihi unaoendana na wakati unaleta taarifa iliyo sahihi, na taarifa ambayo ni sahihi huwa inatekelezeka kirahisi kwa sababu ni sahihi. Lakini tukienda tukisema ni jambo la kawaida wala haiji, wengine watasema sijui ni kutumia pesa ovyo tu. Hapana, ni la kibibilia kwanza, si la kidunia tu. Hata Biblia inasema kuna watu walihesabika. Tunaona miujiza mingi ilitendeka kwa sababu kuna numbers. Kwa hiyo mimi naona ni muhimu, swala la muhimu, si la kawaida tu, ni tulichukulia kuwa jambo la muhimu.
Nafasi yenu kama viongozi wa dini pengine ikoje katika kuhakikisha kwamba mnahamasisha zaidi hasa katika nyumba za ibada?
Nafasi yangu mimi kama askofu au mwangalizi, kwanza natambua kwamba ni mdau wa jambo hili la sensa, kwa sababu mimi nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu cha kusimama mbele za watu walio wengi kuelimisha mambo mengi ya kiroho hata ya kijamii kama haya ya sensa. Kwa hiyo ni swala la muhimu na naona ni nafasi, ni fursa nzuri kuelimisha jamii umuhimu wa kufanya sensa.
Ndio. Watanzania kimsingi wanataka kuweza kusikia pengine kama kiongozi wa dini nini pengine rai yako au nini pengine msisitizo wako na hasa zoezi hili linapoanza kwa wale Watanzania ambao wamekuwa pia na mtazamo hasi tuseme juu ya zoezi la sensa kama ambavyo miaka ya nyuma ilivyokuwa likifanyika.
Ndugu mtangazaji, kwanza napenda Watanzania wajue kwamba rasilimali muhimu ya taifa ni watu. Watu ndio wanaoleta maendeleo. Watu ndio wanaobuni na kutengeneza vitu. Watu ndio wanaolipa kodi. Watu. Lakini watu ndio walio na mawazo mazuri ya kuifanya Tanzania isonge mbele. Kwa hiyo watu kuhesabiwa tuko wangapi, kwanza tutajijua wapi tulipo, na tukijua kwa usahihi ambapo tulipo, watu ambapo tulipo, tutajua hata mahali ambapo tunataka kwenda, kwa sababu tunajua. Ndio hivyo nilivyosema, kupanga mipango yote bila takwimu, yani ni hukumu yake ni umaskini, ni kutafuta umaskini, ni kwenda vibaya. Ni kama vile wewe bwana mtangazaji ukawa kwenye familia yako una watu 10, lakini we peke yako ndio unafanya kazi. Hao watu ni watu wazima, wewe peke yako ndio unahangaika. Kwa hiyo usitegemee kuendelea.
Lakini kukawa na watu wote hao 10 ukawahamasisha, wakafanya kazi, wakalipa, wakaleta michango, utaendelea, utaona familia inasonga mbele. Hali kadhalika hata kwa taifa, tukajijua vijana ni wangapi, watu wazima wangapi, walemavu wangapi, wanawake wangapi, watoto wachanga ni wangapi. Tutasonga mbele. Hata taifa na serikali itakuwa inapanga mipango, kwa sababu watu wanasema ukiondoa macho yako kwenye kundi unalolichunga, hapo ndio utatokea uharibifu, aidha kuibiwa, aidha kundi hilo kwenda kula vya watu, aidha kundi hilo kutumbukia kwenye shimo. Wewe sasa hujaangalia, lakini ungeliangalia ungejua, pale wanaenda kutumbukia, pale wale watu wanataka kwenda kuiba wale, au pale hawa wanapotea, wanaibiwa. Kwa hiyo macho yapo. Kwa hiyo taifa, hasa Rais Samia Suluhu Hassan anapohamasisha hii swala la sensa, ni kwamba anatazama wananchi wake, anatazama wana wako wapi, lakini wana shida gani, lakini pia ni salama. Anataka kutujua ili hata anapopanga mipango yake atujue tuko wapi, tuko salama. Kwa hiyo naona ni swala muhimu, ni swala muhimu mtangazaji.
Ndio, hii ni sensa ya sita, hapana shaka. Pengine uzoefu wako tangu mchakato huu wa sensa ulipoanza, una uzoefu gani kwenye zoezi la sensa na sensa hii ya sita sasa? Bila shaka wewe umekuwa mzoefu, unaweza ukatupa ugumu wa miaka hiyo, sensa ya miaka hiyo tangu ilipoanza mchakato huu mpaka sasa hivi kwa uzoefu wako?
Kwanza namshukuru Mungu, sensa zote hizi tano zilizopita nimehesabiwa. Nimehesabiwa tangu ile ya mwaka 1967, ikaja ya mwaka 1978, ikaja ya mwaka 1988, ikaja mwaka 2002 ikahesabiwa mpaka ya 2012, na sasa hii ya 2022. Nina imani kabisa kwamba nitaenda kuhesabiwa. Kwa hiyo uzoefu ni kwamba uzoefu wangu ni kwamba miaka ya nyuma hii utaalamu kidogo ulikuwa mdogo, na sasa kuna mambo haya ya kidigitali nafikiri yatarahisisha, lakini pia hata watu kuzunguka kuhesabu uwezo, kuwezesha kulikuwa kugumu. Naamini sasa hivi watawezeshwa vizuri. Lakini pia hata mambo ya nyumba na makazi hizi wanaita nini, anwani ya makazi itarahisisha. Watu watafika kwa kufuata namba hizo kama ambako zitakamilika. Kwa itakuwa nyepesi kidogo, nyepesi kidogo kuliko miaka mingine.
Kwa hiyo maana yako ni kwamba tumepiga hatua kwa kiasi fulani.
Tumepiga hatua, ndio tumepiga hatua.
Pengine tukumbushe wakati huo, wakati mchakato huu unaanza ulikuwaje kwaje hasa katika tuseme watu walikuwa wanakwenda kwenye kituo maalum cha zoezi la sensa, au ilikuwa ni kwamba mtaalamu wa sensa au makarani wanakufuata nyumbani? Zoezi wakati huo ilikuwaje tofauti na sasa hivi?
Walikuwa wanafuata nyumbani. Miaka mingine nilikuwa mdogo, sina ufahamu vizuri, lakini miaka mingine hii nimeona watu wakitufuata nyumbani na watu tulikuwa tunaonyesha ushirikiano, japo wengine walikuwa nafikiria kwamba hawa si watu ni matapeli au ni nani, lakini sasa hivi sensa inatangazwa vizuri, elimu inapita, kwa hiyo watu wanajiandaa kabisa, kwa wanajua hii siku leo ni ya sensa, kuliko zamani ambapo kulikuwa hakuna matangazo, hakuna nini. Kwa hiyo ukija watu wanapata, yani ushirikiano unakuwa mgumu kuliko wa sasa.
Na mimi na swali moja tu kwa Baba Askofu hapa, swali moja mimi la kizushi wakati tunamalizia malizia mazungumzo yetu hapa. Pengine kuna madhara gani kwa kiongozi wa dini pengine kujihusisha na masuala ya siasa? Kwa uelewa wako kama Baba Askofu, pengine kuna madhara au hakuna madhara yoyote pengine kwa kiongozi wa dini pengine kujihusisha na masuala ya kisiasa? Swali langu la kizushi tu hili leo.
Siasa huwezi ukaepukana sana na siasa.
Ndio.
Utajua, huwezi kujua nchi inakwendaje bila kuijua siasa. Ila kuwa upande wa siasa ukaacha shughuli zako za kiroho na wewe ukaenda kugombea mambo ya siasa sijui nini, japo watu wengine wanasema ni kote ni sawa, lakini mimi naona mtu mchungaji, askofu adili na mambo ya kiroho, ili siasa pia haiepukiki, lakini kuishauri serikali, sio tujiingize tena tukawe wanachama wapiga debe kampeni tuwakempenie watu. Sisi tudili na mambo ya rohoni. Hii ndio ushauri wangu na ndio maono yangu na siku zote, na ndio moyoni nilivyo, kwamba sintakuja kuwa mwanasiasa hata siku moja. Nitadili na mambo ya kiroho, lakini pia wakija watu nitashauri, hata kukemea kama serikali inakwenda vibaya, tutakemea, tutasimama hapo tukemee kwamba hapa unakwenda. Lao viongozi ni wanadamu, nao ni wanadamu. Kwa hiyo tupo sisi sana sana kushauri viongozi wa ili nchi iende vizuri. Ndio maana utashangaa tu hata rais wetu anashukuru sana kuwepo hata viongozi wa dini, yani anawakaribisha hata rais aliyepita, hata waliopita wote, yani wanawasogeza. Nchi yoyote bila watu wa Mungu hawa, bila Mungu haiendi. Sisi wachungaji, maaskofu tuko kwa niaba ya Mungu. Tangu zamani huko Mungu aliongoza nchi, hata wao wamewekwa na Mungu. Kwa hiyo sisi kama washauri, hata manabii walikuwepo, walikuwa naishauri nchi tangu zamani. Kwa hiyo lakini sisi tusijiingize kwenye siasa. Hata Yesu mwenyewe walimtaka awe mwanasiasa, lakini alikataa, kwa sababu mimi nashughulika na mambo ya rohoni tu.
Bwana, umesikia mtazamaji hiyo kwamba hata Yesu mwenyewe walimtaka ajishughulishe na masuala ya kisiasa, lakini Yesu alikataa.
Alisema ndio.
Ni kwa nini alikataa?
Alishughulika na mambo ya kiroho, kwamba alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kile kilichopotea yani kwa ulimwengu wa roho, lakini sio kujishughulisha na siasa. Yeye alikuja na mambo hasa ya rohoni, sio ya kimwili haya ya siasa.
Ndio tunamaliza
Ndio maana hata wakati mwingine alisema, mnaiona hii dinari ina pande mbili. Ya Kaisari mpe Kaisari, lakini ya Mungu mpe Mungu. Yani kwa maana ya rohoni mwachie Mungu, lakini ya siasa wache hawa akina Kaisari, mpeni huyo Kaisari.
ya Kaisari bwana mpe Kaisari, lakini ya Mungu mpe Mungu. Na pengine neno lako la mwisho Baba Askofu, pengine kwa Watanzania ambao hivi sasa wanakutazama, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa dini ambao kimsingi watakutazama kwa namna moja ama nyingine, unawaambia nini kuhusiana na swala zima la sensa, lakini pia unawahasa nini viongozi wa dini wenzio ambao hivi sasa wanakutazama juu ya kusimama katika misingi ile ya kiroho zaidi kuliko kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku sasa tutajua huyu kiongozi wa dini au ni mwanasiasa?
Mimi niseme tu kwamba ni washauri viongozi wenzangu wa dini, tuwahamasishe waumini wetu wawe tayari kuhesabiwa, kwa sababu sensa ikifanyika inaleta maono mapya, mipango mipya kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tuhamasike, tukazane, tuwahamasishe waumini wetu, washirika wetu wawe tayari kuhesabiwa. Lakini upande wa siasa siwezi kuhukumu sana kwamba kwa nini wamejiunga na huku na huku wako, lakini watu wanasema mshika mbili moja mponyoka. Mi nawaona wengi ambao wameshika, amekuwa askofu tena amekuwa mwanasiasa sijui wapi na wapi, yani upande mmoja utaona unaathirika. Kwa hiyo mi ningeshauri kama anapenda Kuwa mwanasiasa aache upande mmoja, ajikite kule, afanye kazi vizuri. Lakini pia kama atapenda kuwa mtumishi wa Mungu, basi ajikite huko, afanye kazi vizuri bila tashwishi yoyote ya kuhoji watu. Maana watu wanahoji. Mimi nimeshuhudia kuna watu wengine wamejikita huku na huku, lakini kiroho chao kimepungua. Kimepungua sana. Kwa wengi mimi nawashauri tu kwamba viongozi ili wafanye vizuri, wakubali kutumika na Mungu kwa wakati wote, basi wadili na mambo ya Mungu.
Mtazamaji wa Taarifa.com, ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo na Baba Askofu kutoka hapa kanisa la Kibaptisti ambapo liko jijini Dodoma katika mtaa wa Bwawani, kata ya Kizota. Kwa hiyo mengi yameyazungumza kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi, kwa maana kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza zaidi, lakini pia viongozi wa dini kuhakikisha kwamba wanahamasisha zaidi ili basi mwitikio uwe mkubwa zaidi. Lakini jingine ambalo amelizungumza Baba Askofu ni kwamba amesema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, lakini ya Mungu mpe Mungu, kwa maana kwamba ameweka kidogo hapo, amewapa kidongo yani amewapa ujumbe viongozi wa dini kuhakikisha kwamba wanasimamia katika misingi yao ile ya kiimani, ili basi wasije akachanganya mwisho wa siku akaacha kuhubiri neno la Mungu akajikuta anaingia kwenye siasa. Mwisho wa siku waamini wataanza kumuuliza mbona hatukuoni kanisani na vitu kama. Basi mimi nikushukuru sana. Jina langu naitwa Nazareth Mkude, nikutakia siku njema, endelea kufuatilia Taarifa.com kila wakati, kila uchapo leo. Bye bye.